Tetesi za soka huko barani Ulaya kwa siku ya leo, hasa katika kuelekea usajili wa dirisha dogo kwa msimu wa joto, zimezidi kutikisa, ambapo wachezaji mbalimbali wakihusishwa kuwaniwa na vilabu tofauti tofauti. Tukianzia pale darajani hapa naizungumzia Chelsea, ambapo wakala wa mshambuliaji Christopher Nkunku inadaiwa kuwa ametoa huduma za Mfaransa huyo mwenye umri wa miaka 22 kujiunga na miamba ya soka ya Uhispania Barcelona. Ripoti zinaonyesha FC Barcelona wana nia ya kumsajili mshambuliaji huyo mara baada ya kuhusishwa kutaka kuondoka Stamford Bridge kutokana na kukosa nafasi kubwa ya kucheza chini ya Enzo Maresca msimu huu. Tukirejea jijini Manchester kwa mashetani wekundu Manchester United, ambapo mkufunzi wa timu hiyo Mleno Ruben Amorim inasemekana kuwa hana shinikizo la kumchukua mshambuliaji raia wa Uingereza Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 27, hata kama kukosekana kwake kunaweza kudhoofisha nafasi yao ya mazungumzo kuhusu kuuzwa kwake Januari 2025. Manchester United inafanya vyema kutafuta klabu nyingine ya Ulaya iliyo tayari kukidhi mahitaji makubwa ya mshahara na ikiwa yuko tayari kukubali kupunguzwa kwa mshahara. Mashetani wekundu wao wanaweza kulazimika kulipa sehemu ya mshahara wake wakati yuko kwa mkopo mahali pengine. Rashford alisaini mkataba mpya wa muda mrefu na Manchester United msimu wa joto wa mwaka 2023 ambao bado umebakiza miaka mitatu na nusu kumalizika, na inasemekana analipwa kitita cha paundi milioni 325 kwa wiki. Inatajwa kuwa vilabu vitatu kutoka ligi ya Saudi Pro League vimetahadharishwa kuhusu hali hiyo kwa kuwania saini ya Rashford. Lakini pale katika viunga vya Newcastle United inasemekana wanaweza kusitisha kufikiria ofa kwa kiungo wao wakati wa Italia Sandro Tonali mwenye umri wa miaka 24 kwa msimu ujao, huku Juventus kutoka pale Uhispania wao wakivutiwa na saini ya kiungo huyo.